Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo. Video hii ya leo inahusu jinsi ya kukata na kushona jumpsuit kama ambavyo mko mnaiona hapa. Na hivi ndio vipimo vyetu ambavyo tunakwenda kuvitumia.
Okay wapendwa, kama mlivyoona vipimo vimepita. Hii ndo kipande chetu cha mbele kama kinavyoonekana hapa. Tumekata shingo ya upana wa inchi 3 na kwa 3, na bega letu ni 15, kigawa mara 2 ni 7.5, iko hapa tukaongeza na nusu inchi ya kushonea kwa inchi 8, na kwa paletu ni 7.5 kama mnavyoona limeishia hapa, na kisha tumetoa robo tatu tukatengeneza kwa hapa kama mnavyoona. Kifua chetu ni 32, ukigawa mara 4 unapata 8, 8 iko hapa, na tumbo letu ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7, 7 iko hapa. Tukaongeza na inchi moja ya dasi hapa, na baada ya hapo tukaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea mpaka juu. Kwa chini kama mnavyoona tumeongeza nusu inchi ya kushonea, na kwa juu pia tumeongeza nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo tutakwenda kukata hii sehemu. Basi tumekwisha kukata kama mnavyoona. Hii sehemu ya kushonea tutakwenda kuiwekea alama kwa upande wa chini kama hivi. Tutawekea alama ili tuweze kuiona. Kwa tukikunjua hivi tutaona alama zetu tulipoziweka, na kisha tutanyosha mstari ulionyooka. Baada ya hapa tutaanza kutengeneza overlapping yetu, ambapo kama utapenda shingo yako ibaki kuwa hivi ni sawa, lakini mimi shingo yangu nitapunguza, nitaongeza kama nusu inchi, nataka iwe pana kidogo. Kwa hiyo nitaweka alama palipo na nusu inchi hapa, lakini pia tulishusha inchi 3, kwa hiyo tutakwenda kuongeza, tutaweka kwenye inchi 8. Wewe unaweza kuongeza zaidi kama utapenda ishuke zaidi. Na kwa huku chini tutapanda kwa inchi 2 hapa. Na baada ya hapa tutakwenda kuunganisha hizi pointi ambazo tumeziweka. Basi tutakwenda kukata huu mstari ambao tumeuweka. Basi hichi ndio kipande chetu cha kwanza, lakini kwenye nguo tutakata viwili vya namna hii. Kwa kipande chetu cha nyuma ni kama mnavyoona hapa, huu mstari usiwachanganye kabisa. Tumetengeneza shingo ambapo tulichukua kipande cha mbele tukalinganisha sehemu ya bega ili tuweze kuona sehemu inayobaki kwa ajili ya shingo. Kwa hiyo shingo yetu ndio hii hapa imepita, ambapo tumeshusha inchi 1.5 tu, na kwa bega tumeweka 7.5 na nusu ya kushonea ikawa inchi 8. Kifua chetu ni 8, tumbo letu ni 7, na baada ya hapo tuliweka dati kama mnavyoona, na tukaongeza inchi 1 ya dasi ambayo tumeiweka na inchi 2 za kushonea, jumla 3, kisha tukanyosha mstari mpaka sehemu ya kifua. Baada ya hapa tutakwenda kupunguza ili wakati wa kuweka zipu, zipu yetu isijikunje kunje na wala kitambaa kwa nyuma kisining'inie. Kwa hiyo kwa chini tutapunguza na pembeni sehemu ya zipu pia tutapunguza. Kwa chini tutapunguza, unaweza kupunguza nusu inchi ama 0.7, inategemea na mtu ana makali. Kama mtu ana makalio makubwa unaweza kupunguza mpaka inchi 1 kwa sababu mgongoni panakuwa ni pafupi zaidi. Kwa sisi hapa tumepunguza 0.7, kisha tutaunganisha kuja sehemu ya pembeni kama hivi. Baada ya hapa tutakuja upande wa zipu pia. Upande wa zipu tuliachia inchi 1.5 ya zipu. Tutakwenda kupunguza inchi nusu inchi kwa sababu mgongo wa mtu haujanyooka, yani sio mstari ulionyooka, umepinda pinda. Kwa tutapunguza ili wakati tukiweka zipu, zipu isianze kujikunja kunja, kujajaa kitambaa, hapana. Kwa tutapunguza hii nusu inchi kwa huku pembeni kama ambavyo nimepunguza mimi. Na baada ya hapo tutanyosha mstari wetu wa zipu mpaka hapa, halafu tutanyoosha kuja sehemu ya mstari wa kifua. Basi tutakata. Basi baada ya kukata vipande vyetu vya juu tutakwenda kukata sasa kitambaa. Kwa hiyo kama mnavyoona vipande vyetu vya nyuma tumekata viwili ambavyo tumetumia pattern hii hapa ambayo tumemaliza kuichora sasa hivi. Kwa hiyo tutakwenda kulinganisha vizuri kitambaa na tutaangalia sehemu ya dasi, tutaiwekea alama ili wakati wa kushona tusipate shida. Na sehemu yetu ya dasi iko hapa, kwa hiyo tutakata, tuweke alama kama hivyo, na Pia vipande vyetu vya mbele tumevikata viwili kama mnavyoviona hapa. Tumetumia pattern yetu ya kipande cha mbele ambayo tulishaikata hii hapa. Kwa tutaiweka tena ili tuweze kuona alama za darts zilipopita, ili tuweze kuweka alama kwenye kitambaa. Darts zetu ziko hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka alama kwenye kitambaa chetu namna hii. Na baada ya hapo tutakikunja, tutavikunja hivi vyote viwili kwa pamoja kuja upande wa pili hivi, ili tuweze kuona hii alama ya darts tulioiweka upande mmoja, tuweze tena kuiweka na upande wa pili. Kwa hiyo utalinganisha vizuri kitambaa chako kisha utaweka alama sehemu ya darts. Sasa tutakwenda kukata vipande vyetu vya chini vya jumpsuit yetu. Tutakwenda kutumia pattern zetu ambazo tushazikata, linki ziko hapo chini. Hii ni pattern ya suruali ya kawaida, lakini pia unaweza kutumia pattern ya bwanga pia ni sawa utakavyopenda mwenyewe. Kwa hiyo linki ziko hapo chini, unaweza kwenda kuangalia jinsi ya kukata. Okay wapendwa, kama mnavyoona tumeshakatia line kwenye vipande vyetu vya juu. Hiki ni kipande chetu cha mbele kimoja ambapo tutakwenda kukipanga vizuri kisha tukishone, na tutakwenda kushona hii sehemu ambayo nakwenda kuonyesha hapa. Tutashona kuanzia hapa hadi hapa. Na kipande cha pili cha juu tutafanya hivyo, cha mbele tutashona kuanzia hapa hadi hapa. Tayari tumekwisha kwenda kushona kama mnavyoona hapa, uzi wetu umepita kama unavyoonekana. Kwa hiyo tutakwenda kukata kidogo kidogo kama ambavyo niko nakata hapa, lakini uhakikishe haukati uzi. Tutakwenda kukata hichi kipande na kipande cha pili pia tutakifanyia hivi hivi. Baada ya kupakatia katia kama ambavyo tumefanya hapa, tutakwenda kugeuza na tutakwenda kukazia sehemu ya line. Uzi wetu utapita hapa. Yani utakachofanyika ni kwamba utashika, utakuwa unakazia kwa juu. Na baada ya hapo tutakwenda kuweka dati kwenye kitambaa chetu. Kumbuke alama ya dati iko hapa ya kwanza na ya pili iko maeneo haya. Baada ya hapo tutakwenda kuweka dati kwa vipande vyetu vya chini vya suruali ambavyo tutaweka dati kwa vipande vya nyuma na vipande vya mbele pia tutaweka dati. Tumetumia pattern ya suruali ya kawaida.
Kama mnavyoona. Kwa hiyo tulikazia kwa juu, uzi ulipita kwenye sehemu ya laini kama ambavyo mnaona, na baada ya hapo tukaweka dati ya kwanza, dati ya pili. Kwa tutakwenda kuvinyosha hivi vipande vyetu viwili vya mbele, tutavinyosha, lakini pia tumeweka dati kwenye vipande vyetu vya mbele na vya nyuma ambavyo ni vya chini, tumeviwekea dati zote. Kwa tutavinyoosha kwanza. Baada ya hapo, kifuatacho tutakwenda kutengeneza hivi vipande vyetu vya nyuma, lakini kabla hatujavitengeneza tutakwenda kuviunga. Kwanza hii line tutaiweka pembeni. Nataka niwaonyeshe mtindo mzuri wa kuweka zipu. Kwa tutakiweka pembeni hiki. Kwa tutakwenda kuviunga vya nyuma. Kwa mfano hichi ndio kipande chetu cha kwanza cha nyuma, tutakichukua hiki cha chini, tutakwenda kukiunga hii sehemu. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuishona hii dati. Tukishashona dati ili viweze kulingana hivi, na baada ya hapo tutaviunga, na kingine tutakifanya hivyo hivyo cha nyuma, na baada ya hapo tutarudi vya mbele. Hivi hapa ndo vya mbele vyetu. Cha kwanza ni hiki hapa, cha pili ni hiki hapa. Sasa ita depend na wewe unataka overlapping yako iwe upande gani, unaona? Na ungependa iwe upande gani. Kama unataka hiki kiwe huku juu au hiki kiwe huku, ni wewe utakavyopenda wewe, unaona? Kwa hiyo baada ya hapa vya huku mbele tutakwenda kuviunga huku chini, tutakwenda kuviunga huku chini mpaka mwisho. Lakini pia vipande vya mbele ambavyo ni hivi hapa na hiki hapa, tutakwenda kuviunga hapa. Tutakwenda kuunga hii sehemu, tutaunga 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 mpaka hapa. Na jinsi ya kuweka mifuko, hii mifuko unaweza kuangalia suruali yetu ya kawaida jinsi tulivyoweka mifuko, linki iko hapo chini, au suruali yetu ya bwanga, linki iko hapo chini, utakwenda kuangalia jinsi tulivyoweka mifuko. Kwa tutaweka mifuko na tutapaunga hapa katikati, tufanye hivyo.
Kama mnavyoona wapenzi, hizi ni pattern za mifuko ambayo tulishakata video iliyopita, link iko hapo chini, unaweza kuiangalia.
Na tumetoa vipande viwili vya hiki kipande na viwili vya hiki kipande. Kwa hiyo tunapokwenda kushona tutachukua kipande chetu cha suruali kimoja ambacho ni hiki hapa. Tutachukua hiki cha kwanza, tutakwenda kukishona kuanzia hapa mpaka hapa na cha pili hivyo. Okay wapendwa, tumeshona sehemu ambazo nishawaonyesha. Tumeweka mfuko kama mnavyoona hapa. Mfuko uko unaonekana, na hii sehemu tumeiunga ya katikati ya kipande cha mbele, na kwa juu vile vipande vyetu viwili tuliviunga kisha tukaunganisha na kipande cha chini cha suruali. Kwa hiyo kipande cha juu kitaonekana namna hii. Kwa hiyo na hapa pia tulipaunga kama mnavyoona. Kwa hiyo wapendwa, na vipande vyetu vya nyuma kama mnavyoviona hapa, tumeweka dati kipande cha juu na kwa chini pia. Na unapoweka dati unatakiwa uhakikishe kipande cha juu na chini dati zinalingana kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka zipi yetu pamoja na laini kwa vipande vya juu.
Na zipi yetu kwa hapa inaishia maeneo haya. Kama inaishia maeneo haya, basi hapa tutakwenda kupaunga. Kwa hiyo tutakwenda kupaunga pale zipi yetu inaishia. Tupaunge kwanza. Kwa hiyo baada ya kupaunga kama mnavyoona tumepaunga namna hiyo. Baada ya kupaunga sasa zipi yetu itaishia hapa. Tumenyoosha sehemu ambayo zipi yetu itakaa namna hii, sehemu yetu itakaa namna hii, unaona? Kwa hiyo tutachukua zipi yetu ambayo ndio hii hapa. Hii ndio zipu kama mnavyoona. Kwa hiyo zipi yetu itakaa maeneo haya. Na kama itakaa maeneo haya tutakwenda kupafungua hivi. Kwa hiyo itakaa hivi. Tutakwenda kukishika hiki, tutakigeuza namna hii, naona. Na baada ya hapo tutakwenda kukishona, kushona mpaka mwisho. Lakini kwa sababu juu tunaweka line, kwa hiyo line yetu itakaa kwa hapa juu. Kwa hiyo tutakwenda kushona huku juu, tutashona huku juu kama kawaida, naona. Tutashona shingo yetu, tutaishona shingo vizuri, na baada ya kushona hii zipu tutaishonea kwa ndani pamoja na lining. Baada ya hapo, na huu upande tutafanya hivi hivi. Nitafundisha somo jinsi la kushona zipu. Hii nayo tutakuja tushone hivi, zipu yetu itakaa namna hii. Ikishakaa hivi, hii ndo laini yetu, naona. Kwa hiyo pia tutakwenda kushona huku juu, tutashona, na wakati tunaishona zipu tutashona kwa hivi.
Basi wapendwa, kama mnavyoona tumeshaweka laini kwa vipande vya juu, vya nyuma, na pia tumepachika na zipu yetu kwa ndani. Kama mnavyoona hapa kwa ndani, ukiangalia uzi wetu ulipopita unaweza ukauona. Ngoja tufungue vyote, unaweza ukaona uzi ulipopita kwa ndani pako namna hii, na ukigeuza tena kwenye sehemu ya laini unaweza ukaona pia tumeshona laini, na kama ukifungua unaweza ukaona panavyoonekana. Na pia tumeweka dati sehemu za lining kama hivyo, na ukifungua kwa nje sasa, ili tuweze kuiona zipi yetu, kwa sababu tulipachika kwa ndani, unaweza kuiona upande wa kwanza huo na upande wa pili pia unaweza kuona. Kwa hiyo hata kama ukifunga zipi yako itaonekana namna hii, na kwa ndani pataonekana hivi. Mpaka hapa wapendwa, tumefikia sehemu nzuri kabisa. Tutakwenda kuviunga vipande vyetu viwili, cha nyuma na cha mbele kwa pamoja. Kwa hiyo tutakwenda kuunga bega. Tutachukua kipande chetu cha mbele ambacho ni hiki, tutakika kwa juu kwenye kipande chetu cha nyuma, na baada ya hapo tutakipanga vizuri ili tuweze kwenda kushona bega. Kwa hiyo bega letu tutakwenda kushona namna hii, utashona hapa hadi hapa, na upande wa pili pia utapanga vizuri, kisha tutashona kuanzia hapa hadi hapa. Au unaweza ukatumia njia ambayo ni nzuri, utashika vipande vyako viwili kama ambavyo niko nashika hivi sehemu ya bega, na baada ya hapo utakunja namna hii, na ukishakunja utakwenda kushona hii sehemu. Basi tumekwisha kuunga bega kama mnavyoona hapa, na baada ya hapo tutakwenda kupachika mkono. Tutaweka mkono ambao utapenda mwenyewe, utaweka mkono ambao utapenda wewe, uweke mkono unaopenda mwenyewe. Na baada ya hapo Tutageuza kwa ndani ili tuweze kuunga pembeni. Kwa hiyo tutakwenda kuunga huku pembeni, tutashona kuanzia juu. Utatumia nchi za kushonea. Kama uliacha nchi moja basi utatumia nchi moja, kama nchi mbili basi nchi mbili. Na pembeni pia tutashona hivyo, na baada ya hapo tutapenda chini na tutajaribishia.
Na hii ndio jumpsuit yetu tumemaliza kuishona. Kama utakuwa na swali lolote basi usisite kuuliza.